Shalom na Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu. Kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia, mimi naitwa Innocent Mashauri, na imempendeza Mungu leo tufanye maombi kwa wajawazito. Kama wewe ni mjamzito au una ndugu ambaye ni mjamzito, basi maombi haya yatakufaa sana na yatafanyika msaada kabisa, kwa sababu zipo nguvu za Mungu ambazo zinakwenda kutembea kupitia maombi haya. Hakikisha unaweka imani yako katika haya maombi ili Mungu akatende na akaonekane kwenye kipindi hiki cha ujauzito na hata wakati wa kujifungua pamoja na uzima kwa mtoto wako. Mistari ambayo tutaisimamia kwenye maombi haya kwa wajawazito inapatikana kwenye kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3 pamoja na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Naomba nikusomee hii mistari halafu tuingie kwenye maombi. Tukianza na Zaburi 127 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Lakini pia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Na hizi ni ahadi za Mungu kwa maisha yetu, kwa maisha ya mtoto wako, lakini pia kwa maisha yako wewe kama mzazi. Naomba tuingie katika maombi. Ni maombi maalum kabisa. Mungu akusaidie sana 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 upate usalama katika haya maombi.
Karibu Yesu moyoni mwangu,
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, ninakuabudu Bwana. Ninayakabidhi maisha ya mama huyu mikononi mwako. Ninakabidhi maisha ya mtoto wake aliyeko tumboni, kwenye tumbo lake, ukayatawale Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maendeleo yote ya mtoto wake ninayaachilia mikononi mwako Bwana. Mpatie fedha yeye pamoja na mume wake ili waweze kumlea na kumtunza mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninaagiza moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kila mikono mibaya iliyogusa tumbo lake kwa lengo la kuharibu ujauzito katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mikono iliyoachilia laana katika jina la Yesu, mikono iliyoachilia roho mbaya katika jina la Yesu Kristo. Ninalipiga upofu kila jicho lenye hila dhidi ya mtoto wake katika jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha kila shambulizi la kipepo dhidi ya mtoto wake katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ambapo kuna uchawi wanaopanga kumchukua mtoto, wanaopanga kumchukua mtoto wake, wanaopanga kuua nafsi ya mama huyu, ninafutilia mbali jitihada zao na kuamuru moto wa Roho Mtakatifu ukawateketeze hadi pale watakapomwachilia mwanaye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu kila hila za shetani na mawakala wake huko hospitalini, walioko nyumbani, ama popote pale walipo, barabarani anapokwenda kujifungua katika jina la Yesu. Hila zote ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuzuia asijifungue salama katika jina la Yesu, hila zote ninaziseta kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamzamisha mama huyu ndani ya damu yako Yesu Kristo na kumzamisha mtoto wake aliyeko tumboni katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka na kudai usalama wa maisha yake pamoja na mtoto wake aliyeko tumboni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaifunika kwa damu ya Yesu nyumba yake pamoja na hospitali anayokwenda kujifungua katika jina la Yesu. Hospitali unaweza ukaitaja hospitali ambayo unakwenda kujifungua katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuwa manesi na madaktari wa hospitali hiyo watafanyika vyombo vya Mungu vitakavyosaidia kujifungua salama kwa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeyajibu maombi haya na unamfanya mama huyu kuwa salama hata wakati wa kujifungua, unamfanya mama huyu kuwa salama wakati wote wa ujauzito, lakini pia unamlinda mtoto aliyeko tumboni na unamleta salama duniani na ataishi kwa makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba na kuamini, amen.
karibu Yesu moyoni mwangu,
Amen. Mungu akubariki sana wewe mzazi, we mama ambaye ni mjamzito. Mungu akubariki sana, utakuwa salama kabisa, wala usiweke hofu ya aina yoyote. Mungu tayari ameshakutendea, Mungu tayari ameshaonekana, Mungu tayari ameshaachilia nguvu zake, lakini pia malaika zake wako sehemu yote ambayo wewe utapita. Wako hapo nyumbani ulipo, watakuwepo barabarani wakati unaenda kujifungua, lakini pia watakuwepo hospitalini na hata katika kitanda ambacho kitatumika wewe kujifungua. Malaika tayari wapo. Vifaa vyote vitakavyotumika Kwa damu ya Yesu. Wewe ni mzima, uko salama, lakini pia mtoto utakayetuletea duniani ataishi kwa kusudi na mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Endelea kufuatilia Madhabahu ya Siri za Biblia kwenye YouTube channel yetu, subscribe pia ili uendelee kupata maarifa mbalimbali ya kimungu. Naitwa Innocent Mashauri. Shalom.